Yes, uhabari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo. Ni kusihi kwamba keti nasi hapa tuzitazame zile za kimichezo ambazo tumekuandalia hapa katika wakati wote tutakaoketi hapa mwanamichezo mwenzangu, ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kunako klabu ya Young Africans ambapo tumejaribu kupiga stori na Max Nzengeli kutueleza ni kwa nini klabu ya Young Africans inaporomoka siku hadi siku, ama ni kwa nini klabu ya Young Africans imeshuka kiwango kiasi hiko. Max Nzengeli alikuwa na mengi ya kutuambia na kutueleza ni kwa nini ama ni sababu gani ambayo imesababisha mpaka leo klabu ya Young Africans inafika hapo ilipo. Kabla tujatazama taarifa hii, ni kusihi kwamba kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media ambayo tunakuletea taarifa hizi. Kama huja subscribe basi nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa hizi tunazokuletea kila siku, kila wakati. Hii hapa ni HNT Media na langu jina naitwa Dio. Twende sambamba, twende sako kwa bako ili kuzitazama taarifa hizi ambazo tumekuandalia wakati huu na siku ya leo. Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji na winga wa klabu ya Young Africans, hasa akifanya makubwa katika misimu miwili mfululizo akitokea katika klabu ya FC Maniema hapo Kongo. Maxi Mpia Nzengeli amejiunga na klabu ya Young Africans kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba wananchi ama mashabiki wa klabu ya Young Africans wanapata furaha kutokana na uwezo wa mguu wake hasa anapokuwa katika pitch. Max Mpia Nzengeli katika msimu huu wa 2025 2026 amehusika katika magoli matano tu, akifunga mabao mawili na kutoa asisti tatu kama jinsi ambavyo alivyozungumza yeye. Lakini kikubwa mara baada ya kuulizwa ni kwa nini kwamba klabu ya Young Africans inaporomoka kiwango siku hadi siku kulinganishwa na msimu uliotamatika ambapo mechi za mzunguko wa kwanza mpaka zinatamatika Young Africans alikuwa na alama nyingi kupita alama alizonazo na alikuwa na mabao mengi kupita mabao alionayo katika msimu huu. Na haya yalikuwa ni majibu ya Max Mpia Nzengeli, mchezaji wa klabu ya Young Africans. Alijaribu kuzungumza kitu kikubwa ambacho alijiwekea mfano yeye mwenyewe na kusema kwamba ametumika sana katika michezo katika klabu hiyo ya Young Africans katika michezo ya ligi kuu na mashindano mengine. Hawezi kusema amechoka, lakini anachokisema kwamba ametumika sana katika michezo, na ukija kuangalia katika michezo ambazo Young Africans na tournament zote ambazo wanashiriki Young Africans, wachezaji ambao wametumika sana na akiwemo Max Mpia Nzengeli. Licha ya kwamba Young Africans walisajili wachezaji ambao watakuja kuwa pick ama kuwapa backup au wachezaji waliotumika katika msimu ulioisha, lakini bado hawaja evaluate kuonyesha kitu ambacho mwalimu mwenyewe ambaye anaifundisha klabu hiyo Young Africans awaamini ili awapumzishe hawa ambao walitumika sana katika msimu ulioisha na wametumika pia katika msimu huu katika mechi za mashindano yote, lakini wachezaji ambao wamesajiliwa hawajaonyesha kitu kikubwa ambacho kingeweza kuja kuwapa backup hao wachezaji waliopo, licha ya kwamba wachezaji wengi waliosajiliwa hawajafanya vizuri. Kwa hiyo ni lazima wachezaji kama akina Max Mpia Nzengeli lazima wahusike katika mechi baada ya mechi. Tukiangalia mara baada ya kutamatika kwa msimu ulioisha, Max Mpia Nzengeli hakupata muda tunaweza tukasema wachezaji wa Young Africans hawakupata muda mwingi wa kurelax na kupumzika na kujenga mwili. Ligi yenyewe ya Tanzania iliisha kwa kuchelewa kutokana kulikuwepo na mashindano ya chani hapa Tanzania. Kwa hiyo ligi ilisimama kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ligi yenyewe iliisha kwa kuchelewa. Wametoka kumaliza ligi kuu Tanzania bara. Wametolewa kwanza, tukirejea nyuma, wametolewa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wakaendelea na ligi kuu Tanzania bara na mashindano mengine kama NBC, mashindano mengine kama CRDB, FA, na walikwenda mpaka wakacheza fainali, na pia bado kulikuwa na ligi kuu ambayo pia walicheza kwa nguvu kubwa, walikuwa wakishindana na Simba ambao walikuwa wametofautiana pointi moja. Kama tunakumbuka vizuri, mechi ya mwisho ya Young Africans ilikuwa ni mechi dhidi ya Simba ambayo ilikwenda kutambulisha nani atakuwa bingwa katika msimu wa 2024 2025, na tuliona nguvu kubwa ambayo ilitumika na wachezaji hawa wenyewe wakitumia nguvu kubwa. Lakini baada ya kutoka hapo kukawepo na mapumziko ya wiki 2, bado kukawa na tournament ndogo ndogo za wachezaji ambazo walikuwa wanaanzisha. Tuliona wachezaji wanasafiri wanaenda Morogoro, wanaenda Kilimanjaro, ni wachezaji hao hao wanajirudia, hawakupata muda ule wa kupumzika. Kwa hiyo bado pia kukawepo na muda mwingine ambao waliospend katika kucheza hizo tournament za wachezaji wa ambazo zilikuwa zinaandaliwa na wachezaji. Tuliona kina Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job waliandaa shindano lao Morogoro. Wachezaji hao hao walienda kufanya kucheza huo mchezo na kuwapa backup wachezaji wenzao. Mara baada ya kutoka hapo, tuliona walienda Kilimanjaro ambako pia kulikuwepo na mashindano. Baada ya hapo pia kulikuwepo na mashindano mengine na tournament ndogo ndogo ambazo pia wachezaji hawakupumzika, hawakupata ile time ya kupumzika. Wametoka hapo katika hizo tournament ndogo ndogo za wachezaji wanaingia pre-season. Pre-season ambayo pia ilikuwa ni ya nguvu na pre-season ilikuwa pia ni ya nguvu, na ukiangalia katika kipindi hicho kuna wachezaji wengine wapya ambao walikuwa wamesajiliwa katika klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo wachezaji hawa ambao walikutwa ambao wametumika katika msimu ulioisha ni lazima wangetumia nguvu kubwa katika mazoezi kumwaminisha mwalimu kwamba wao ni bora zaidi kuliko ya hao waliokuja ili waendelee kupata namba. Na tuliona pia wachezaji ambao wamesajiliwa hawakufanya kitu kikubwa ama hawaku prove wrong kuonyesha kwamba wana nini mpaka wawaweke bench hawa akina Max Nzengeli ambao wametumika katika msimu ulioisha kwa nguvu kubwa na kwa jasho na damu ili kuhakikisha kwamba klabu yao inabaki na ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa FA. Ukija kuangalia wachezaji kama akina Dickson Job ambaye amejiunga na klabu ya Young Africans msimu wa 2021 2022 na ndo ulikuwa ni msimu wa mwisho Young Africans kupoteza ubingwa. Kuanzia msimu wa 2022 23 Young Africans wakaanza kuchukua ubingwa mpaka leo, na hizo miaka ama katika misimu yote hiyo Dickson Job amecheza bila kukosa mechi, panga pangua, lazima utamkuta Dickson Job. Na si hivyo tu, na ana switch kwenda timu ya taifa nako pia panga pangua, huwezi kumkosa Dickson Job. Ametumia nguvu kubwa na mpaka anakuja kupata majeraha katika mchezo wa hivi juzi ambao walikutana na Simba Sports Club katika mchezo wa dabi, na ndo mchezo ambao umemweka nje kwa majeraha, licha ya kwamba hapo nyuma aliweza kupata majeraha madogo madogo, lakini hayakuweza kumweka nje kama haya ambayo yatamweka nje kwa msimu mzima huu wa 2025 26. Halikadhalika akina Mudathir na akina Duke Abuya pia nao pia ni hivyo hivyo, wamecheza mechi nyingi, lakini wana switch, wanaenda katika timu zao za taifa kutokana na kiwango bora walichonacho, nako wanakwenda kucheza. Kwa hiyo kama Young Africans wachezaji waliowasajili kama wangeweza kuprove long na kuonyesha walichonacho, hawa wachezaji akina Max Nzengeli na wengine wengi wangeweza kupumzika na hichi ambacho kipo kisingekuwa kinawatokea kwa sasa. Nilijaribu kuongea na dokta mmoja akaniambia kwamba kitu ambacho kinawasumbua sasa hivi Young Africans sio uchovu wa mwili bali ni uchovu wa akili, yaani kwamba mwili unahitaji kufanya, lakini akili bado inakuwa haiwezi kufanya. Lakini pia kitu kingine ambacho kinawafanya Young Africans wa drop siku hadi siku ni kubadilishiwa makocha, kwa sababu mchezaji anakuwa na bado ana kitu cha mwalimu huyu, anavyopata nafasi anaingiza kitu cha mwalimu aliyopo sasa, lakini bado anakuwa anakumbuka kitu cha mwalimu aliyepita na anaamini kwamba akifanya kitu cha mwalimu aliyepita anafanya vizuri. Kwa hiyo mpaka aje achukue maamuzi ya kufanya nini, kitu gani afanye kwa wakati huo, anakuwa ameshachelewa. Ndio maana tunaona Young Africans wanatengeneza nafasi nyingi, lakini hawazitumii.